Hapo unapoona ni sisi wana Omega ambao tumepata neema hii ya kuja hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kukupokea, na kwa niaba ya wenzangu wote na viongozi wote tunakukaribisha sana.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amewarejesha salama. Kwa kweli tumefurahi sana. Na bila kupoteza muda, kwa sababu muda wetu si rafiki, ni kuombe sasa hapa tumeambatana na waandishi wa habari ambao watakuwa na mahojiano mafupi na wewe, na baada ya hapo itifaki nyingine itaendelea. Waandishi wa habari, karibuni sana bila kupoteza muda.
Wow. Kwanza nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ni furaha yangu kubwa sana kurudi nyumbani baada ya kazi kubwa ambayo Mungu amenituma katika nchi ya Zimbabwe, na kama ambavyo ameuliza mtangazaji kwamba kwa nini kumekuwa na changamoto ambapo inapokuwa inatokea kwenye taifa fulani au kwenye nchi fulani, ndipo Mungu ananituma. Kila mmoja huwa ana wito wake. Haleluya. Yes, tunamuona Samuel. Samuel alikuwa na wito wa kuwaweka wafalme kwenye viti vyao. Lakini pia Samuel yeye alikuwa na wito walipokuwa akikosea mbele za Mungu, alikuwa anawaangalia watu wa Mungu kwa ajili ya kuwaokoa na kuwabadilisha. Kwa hiyo wengi wanafahamu kama Prophet SS Rolinga, lakini wengi hawafahamu maana ya SS ni nini. Jina SS maana yake Prophet Samuel, na hili ni jina ambalo nimepewa na prophet mkubwa sana aliyekuwa hapa duniani, Prophet TB Joshua. Kaambia your name will be Prophet Samuel. Kwa hiyo na maandiko yanasema kwamba kama jina la mtu lilivyo ndivyo alivyo yeye. Kwa hiyo nimejikuta kwamba inapokuwa inatokea changamoto yoyote kwenye taifa lolote, nashangaa ninapokuwa kwenye maombi Mungu ananipa mzigo wa kwenda kwenye hilo taifa, lakini mimi nakuwa sifahamu. Kwa mfano Zimbabwe, nimeenda nikiwa sijui kuna ishu za kisiasa, lakini Mungu amekuwa akitaka niende kule na sijawahi kwenda na sikuwa nafahamu mtu yeyote, lakini nimefika pale siku ya kwanza tu Mungu ananiambia mercy, rehema kwa ajili ya Zimbabwe. Nikiwa bado tuko tunaendelea na mkutano, ndio inatokea ile tatizo kubwa la kwamba katiba, rais amebadilisha katiba. Kwa hiyo inaweza ikaenda mpaka 2030. Tayari nchi ya Zimbabwe pakawa hapana tena amani, umati, watu, raia, wananchi tayari kukawa na taharuki. Lakini Mungu akaniambia neno moja juu ya Zimbabwe kwamba niwaambie watu wawe calm, watulie, Mungu yuko ana control kila kitu. Lakini Mungu alinituma Kenya nikiwa sijui kuna mtafaruku kati ya rais wa wakati huo Kenyatta huyu na aliyekuwa makamu wake ambaye sasa ni rais Dr. William Samoei Ruto. Wakati naenda pale sikuwa nafahamu, lakini baada ya kwenda ndio nikagundua kuna huo shida kubwa. Lakini Mungu akanitumia kama alivyoweza na nchi ikakaa sawa, wakaingia kwenye uchaguzi na wakamaliza uchaguzi wao. Vivyo hivyo katika taifa langu mwenyewe. Kwa hiyo ninadhani na ndicho nachoamini kwamba mimi nimeitwa kuwa problem solver hasa kwa wafalme na wakuu wa mataifa, kuitangaza amani ambapo hapana amani, kuweka tumaini ambapo hapana tumaini, kuona yale mambo ambayo wengine hawezi kuona na kuyaona na kuyasolve kwa mkono wa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Nadhani nimekujibu vizuri.
Amen. Asante sana kwa kulijibu swali vizuri, lakini hapo hapo tumeona kwenye mojawapo ya ibada zako au mikutano yako umeonekana ukigonganisha glasi.
Ndio.
Hii ina maana gani kwenye ulimwengu wa roho?
Ile swala is a parable. Yes, is a parable. Mimi nilitoa ufafanuzi nadhani kabla sijaondoka kwamba hiyo kugonganisha glass ni kwamba meza yoyote inapokuwa imekaa vyombo kama glass ambavyo vinaweza kupasuka, inapotokea mtikisiko zile glasi zinaweza kugongana zikapasuka. Kwa hiyo ndo maana yake kwamba meza moja vyombo vimegongana. Kwa hiyo baadaye kishakuwa imetokea, basi nitafumbua fumbo hilo maana yake nini, na kila Mtanzania ataelewa nini kinatokea. Nadhani nimekujibu sahihi.
Amen. Jibu liko sawa na tunashukuru kwa hilo, lakini la nyongeza hapo hapo, ningependa kufahamu kwamba sasa umerejea nchini Tanzania kutoka Zimbabwe.
Ehe. Naam. Naam.
Mungu ana kitu gani cha kusema juu ya taifa la Tanzania?
Wow. Kwenye kitabu nilishasema moja ya prophecy nilizotoa kabla sijaondoka nchini. Mungu alinisemesha kitu cha ajabu sana. Kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9 na kushuka kule, akanisemesha kwa habari ya kwamba nilipofungua, Mungu alinipeleka kwenye maono, alafu nikaona malaika anafungua kitabu, ilikuwa kama ni muhuri. Pale chini ya muhuri nikaona roho za waliokufa katika haki zikilia, zinasema, E Mola mtakatifu, hata lini utatulipia kisasi? Baadaye Nikasikia sauti nasema bado kitambo kidogo tu. Kwa hiyo na ikasema, asema wafalme na wakuu wa dunia watakimbilia kwenye milima na kujificha, wakisema milima tuhifadhi na utufiche. Kwa hiyo niseme tu jambo moja kwamba katika mambo yote yanayoendelea Mungu hajalisahau taifa la Tanzania. Yaani naomba Watanzania waendelee kuwa na uvumilivu na utulivu. Mungu hajasahau taifa hili, na hakuna damu yoyote ya Mtanzania kwamba ilimwagika ambayo haitarudishiwa haki yake. Kwa hiyo chochote kilichoumbwa na Mungu uwe na uhakika ni cha Mungu mwenyewe. Na tunakumbuka kwa habari ya Kaini alipomuua ndugu yake Abil. Maandiko yanasema damu ya Kaini ilikuwa inalia kutoka ardhini. Kwa hiyo tunapoona hii misukosuko yote na kila kitu, niombe, hatuna haja ya kupambana. Mungu atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Kwa hiyo ninaona tumaini juu ya Watanzania, ninaona amani juu ya Watanzania, ninaona utulivu juu ya Watanzania. Amani ni jambo la msingi sana kuliko yote. Kwa hiyo kila mmoja, Mungu ana jambo la kufanya. Kila mmoja amwamini Mungu kama Yesu alivyosema, mwaminini Kristo, na mnavyoniamini mimi mnaamini Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Amen.
Amen. Asante sana kwa kujibu.
Yes.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.